Niko bia.
Kama kawa.
Diarra Day imefana.
Diarra?
Day imefana. Sisi kimombo tunasema it marvelous.
Sijauona mlege.
Mlege wa nini? Kwani jezi anavaa nani? Anavaa beki, si anavaa kipa?
Eh.
Aha. Eh?
Kumbe hii ndo rangi ya 10,000.
Sasa unaona Yanga?
Wanaposemaga hela ile nyekundu, kumbe uongo.
Yanga tunaona?
Kumbe hii ndo hela.
Kumbe hii sio rangi ya 10,000.
We.
Kumbe 10,000 sio nyekundu. Bana, umeiona leo Young Africans?
Ya, tumeiona, tumecheza kwenye kiwango ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tunasema asante kwa benchi la ufundi, sayansi ya mpira tumeiona. Kwa hiyo hichi ambacho sisi tulikuwa tunakitegemea ndo tumekiona, lakini it's like an advance.
Okay.
Ni advice kwa kocha wa Fountain Gate. Hatumuingilii majukumu yake, lakini katika wachezaji wanayo tunu ni yule kulandana, lakini nimefuatilia mechi zake kama tano nne, alikuwa anamtoa benchi akimpa nafasi tano, wamfikiria yule ni mchezaji mzuri. All in all, mkono nimetoka naye kichwani, anajua ball, lakini quality imeamua.
Tayari.
Yeah.
Bwana, leo kuna moment fulani hivi Ecua alikuwa anawaangusha.
Unajua mipira mingi waliokuwa wana receive kwenye right leg ambao sio mguu wake wa kuchezea. Tunajua mguu wake wenye power ni mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo yanatokea katika mchezaji ambaye anatumia sana mguu mmoja. Kwa hiyo all in all tumeweza.
Okay.
Yeah.
Sawa, kiwango cha Aboutwalib Mshery?
Kwanza umeona the way alivyo sprint kufata mpira akaucheza ukawa unataka kutoka akaja kuumalizia. Hiyo tunasema Diarra's effect.
Bwana.
Diarra's effect. Yaani kuna alafu yeye ni kati ya magolikipa ambao wamekaa na Diarra muda mrefu. Kwa hiyo kile anachokifanya Diarra na yeye anakiadapt.
No.
Hatuna mashaka naye. Diarra out, no problem. Yeah.
Leo hii
Exactly. Kwani wewe hujaona kiwango cha Aboutwalib Mshery? Ka perform. Yeah.
Duke Abuya man of the match.
Maya niko nasubiri Diarra, sinaona anaokota. Tunataka tumuokoteshe hapa.
Mkoteshe.
Tunamuokotesha.
Kumbe 10,000 sio nyekundu.
10,000 ni pink.
Kuna watu wanajimilikisha, kumbe sio rangi yake.
Pink ni rangi ya nini? Jezi ya Diarra. Kwa hiyo kama wanaweza walipe na hii.
Okay.
Kama wanaweza. Mtu anaokoteshwa airport, anaokoteshwa uwanjani. This is Young Africa bro. Haisemwi semwi, haiimbwi imbwi, bali inajisema yenyewe. Yeah.
Yenyewe inajiendesha.
Yeah. Yanga yetu hapa football, science ya mpira imeonekana. Nipigie niachie turudi nyuma, hatuendi tena mbele. Nipigie niachie turudi nyuma tuanze upya. Yeah.
Bwana Pacome ameshindikana. Bonge moja la bao.
Huyo ni undefined player. Pacome ni undefined player. Sasa tutamuongelea, tutamuongelea, tutamchosha.
Shindikana hata yani hata hana hata definition.
Ni sawa ukiwa unaangalia picha ya mtu ukiwa unaizoom unamuumiza kichwa. Kwa hiyo Pacome pia tukimuongelea sana tunamchosha. Undefined player. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, pale mbele leo kama kitete hivi kilipungua kwa Prince Dube, hali ya kujiamini inakuja taratibu taratibu.
Yeah, unajua tulisema Zanzibar uchawi hauvuki. Kwa hiyo dua alizosomewa, dua zilizochapwa Zanzibar bado zipo. Kama wewe ni mchawi tena, chapa uone mashine inavyokurudia.
Imeshaingia.
Ukipiga moja unapigwa nazo 70. Uchawi una mwisho. Afu huyo ndo Prince Dube ambaye tulikuwa tunamtegemea. Umeona confidence.
Okay.
Yeah.
Twende bwana kaokoteshe. Diarra huyo anakuja. Bwana Djigui Diarra, golikipa ya soka ya Young Africans, na hapa ni mashabiki wa klabu ya Young Africans. Niko na Godi Young.
Djigui Diarra kipa bora Afrika.
Oya, kuna mjomba pale oya, sikia. Kuna mjomba pale katoa milioni 3.
Hapo.
Hapo.
Bwana Diarra anakuja.
Mwache hapa.
Nasikia kuna mtu katoa milioni 3 huko. Mtu kaja na milioni 3 kampa Diarra mwenyewe. Yaani watu wana hela.
Sisi hawatuoni.
Watu wana hela. Sema baridi tu, mimi nina 10,000.
Unampa hiyo hiyo.
Kwa huyo kisingo huyo hapa.
Hii.
Unatoa hiyo hela, roho inauma.
Kuna mtu katoa milioni 3, yani kinachoniuma, yani kuna watu wana hela. Wananchi hao. Milioni 3.